Mtazamaji wa Digital, bado tuko mitaa ya Jangwani, nazungumza na baadhi ya mashabiki na hapa nipo na shabiki wa Yanga, ana maneno yake mawili matatu kwa ajili ya kuzungumza. Bwana, habari yako?
Nzuri kaka, salama.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Moses Anthony.
Shabiki wa Yanga.
Ya, shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga, tukianza na ushindi wa goli 6-1, wewe unazungumziaje mchezo wa jana dhidi ya Ken Gold?
Da, kusema kweli mchezo wa jana ni mzuri sana kusema kweli. Nashukuru Mungu hata hivyo tumepata ushindi wa goli 6. Sawa kabisa. Tunamshukuru Mungu kwa uwezo wa Allah. Tumeshinda vizuri, salama salama kabisa.
Wewe katika mchezo wa jana ni mchezaji gani wewe ambaye umeangalia ukasema huyu mchezaji leo amenifurahisha sana?
Kusema ukweli katika mchezo wa jana yapo mengi sana ya kuzungumza, yapo mengi sana mazuri ambayo wamefanya wachezaji wa Yanga. Ushaona bwana, kusema ukweli siwezi nikasema kuna mchezaji fulani kafanya mema zaidi, lakini kusema kiufupi, yani kwa timu kwa ujumla ya Yanga wote wamefanya mazuri kwa yote yaliyotokea jana. Kusema ukweli wote wamefanya vizuri sana.
Kama shabiki wa Yanga, lile goli unalizungumziaje? Goli la Ken Gold la dakika za mwishoni mwishoni, goli moja.
Lile goli kusema ukweli, ile goli la mwishoni mwishoni lile kidogo lilikuwa changamoto. Kidogo ilikuwa na changamoto, lakini kutokana na changamoto ile yani kiufupi, yani tuseme lile goli bwana kidogo lina changamoto. Ila tusizungumze mengi sana, ila ndio kama hivyo changamoto yenyewe.
Kama shabiki wa Yanga, hapa katikati Yanga imekuwa na changamoto ya kufukuza makocha kwa kipindi kifupi. Wewe unazungumziaje hii hali ya kuondoa kocha mmoja baada ya mwingine?
Kuondoa kocha baada ya mmoja aidha mwingine, hii kusema ukweli ni changamoto. Hii ni changamoto ya kufukuza kocha. Yaani kiufupi ni kwamba yani haikupaswa kwanza kuchukua yale maamuzi ya kumtoa kocha kumuingiza kocha, kwa sababu kila mtu anayekuja ana changamoto zake. Ilitakiwa kwanza waangalie ni jinsi gani ya kucontrol haya makocha ili lile lengo tunalolitaka sisi tuweze kufanikiwa. Lengo ni kufanikiwa, lengo sio kufukuza. Yeah.
Kwa wewe unashauri hata ni viongozi kwamba wasiendelee na hii tabia ya kuwa wanafukuza kocha mmoja baada ya mwingine?
Yaani kiufupi hii sio tabia nzuri, ila itakiwa kwanza waangalie kwanza jinsi mtu anavyopambana kuweka timu sawa, ndio kuchukua kocha mwingine kumweka katika nafasi yake.
Wewe weka pembeni kwanza. Wewe ndio tunakutaka uje.
Yaani hivyo ndio ninavyowashauri hawa ndugu zangu wasiwe na nani ya kufukuza fukuza makocha, kwanza waangalie kwanza na jinsi anavyoweza kuendesha nani timu yenyewe.
Wapinzani wanazungumza maneno mengi. Wewe kama mwananchi unalipokeaje la wapinzani wanazungumza maneno haya na kule, lakini anakwambia bado ubingwa hutochukua msimu huu? Wewe unajiona ukichukua ubingwa, lakini pia na wapinzani wewe unakabiliana nao vipi?
Kiufupi hawa ni ndugu zetu, hawa ni ndugu zetu na tutaendelea kuwajengea ndugu, ushaona bwana. Kwa hiyo yani kiufupi ni kwamba wakichukua wao ni sawa sawa tumechukua sisi, na tukichukua sisi ni sawa sawa wamechukua wao. Yani kiufupi sisi ni ndugu, hakuna upinzani, wote tuko pamoja.
Wewe mdudu vipi? Chuga. Wewe ongea huku.
Msimu huu wewe umetoka mapema sana mashindano ya kimataifa. Mwenzako bado anaendelea. Wewe unalizungumziaje?
Ili kiufupi ili hapa ili la kutoka mapema ni kutokana na changamoto tu za kiufundi, changamoto za kiufundi, lakini tutie shaka, mimi nasema tunajipa moyo kwa sababu hii ni changamoto tu ya michezo. Changamoto ya michezo inaenda inabadilika, inaenda inabadilika, lakini kwa uwezo Allah tutakaa sawa na tuta fight, tutafanya mambo mazuri.
Basi nikushukuru.
Asante sana kaka.
Shukrani sana.